Kuzungumzia haki za mabosi wetu juu yetu sisi, haki ya mabosi wetu juu yetu sisi. Sasa anazungumzia haki bosi naye ana haki, sio kasema hapana, hapana. Bosi pia ana haki juu yako, mabosi wetu pia wana haki. Sasa tuangalie pia naye mabosi wetu haki zao. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man ishtara thawba bi 10 darahima wa fi thamanihi darahim haram lam yaqbal Allah salat ma dama alayhi minhu shay. Ndugu zangu, pia sisi tumepewa kazi na watu, tuchunge kazi za watu, tuache mikono mikono. Kuna watu ambao wanafanya kazi ni wezi, kuna wale ambao wanafanya kazi mikono yake wanatumii ni kuiba, kama vile nimetangulia kuzungumza ufisadi, wataka kuharibu. Kuna watu ambao mikono yao ni wizi, hachungi haki ya mtu. Kwa hiyo sisi tumeambiwa yoyote ambaye atanunua nguo hii kwa thamani yake shilingi 10, na katika shilingi 10 hii kuna shilingi moja ya haramu, swala yake haikubaliwi. Sasa tujihesabu tuko msikitini, tunakuja hapa tumeng'ara, tumevaa vizuri, kumbe mali yote ni haramu, umemwibia bosi wako. Tunatembea barabarani na magari makubwa makubwa, kumbe yote umemwibia bosi. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala ta'kulu amwalakum bainakum bil-batil wa tudhilu biha ila al-hukam litakulu fariqan min amwali an-nasi bil-ithmi wa antum ta'lamun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala msiliane mali yenu kwa ninyi, na mali hizi zipeleka kwa mahakimu ili kula sehemu ya mali ya watu, hali mnafanya dhambi na hali mnajua. Kuna watu bosi amekuajiri kazi, unaona bosi wangu ameniajiri kazi. Kuna watu wanaiba ujinga, wanakaa wanapanga vile watakavyoiba. Bwana unafanya kazi, wanaangalia mwenzako bwana amefanya miaka miwili bwana, ana nyumba, ana gari. Fanya maarifa, fanya maarifa, miaka hiyo hii anamfundisha kuiba. Kuna mtu amesimamisha kazi na bosi, kweli ameiba, ameharibu biashara, ameharibu kampuni. Hapana, mimi lazima unipeleke kotini tu, atasimama na lawyer, lazima nimnyang'anye. Mwenyezi Mungu anasema msile mali zenu kwa batili na kuziweka kwenye kwa mahakimu, kutaka kumdhulumu bosi wako. Wewe unaona umeshafutwa kazi, kazi imeisha, umeiba, kaa kando, lakini unaona
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiendelea na haki juu ya mfanyikazi na yule mwajiri, vile vile pia kuna haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo miongoni mwa zile vitu ambavyo kwamba utataka kupeleka haki yake ni katika misikiti, katika manyumba ya mayatima, katika vitu vya kusaidia. Hapo unampata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama mnavyojua, kila Ijumaa huwa tunachangisha kidogo pesa ambazo kwamba za kuendesha msikiti na wale wafanyikazi wa haluma jaba. Kwa hivyo inshallah tuzidi kuingia katika mfuko wetu na tuweze kumpa haki Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuweze kuendesha msikiti wetu inshallah Ta'ala. Katika juma lililopita tulipata 17,760 na sema barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Tuzidi insha Allah Ta'ala kutoa kile ambacho kwamba alitujalia Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutoe kwa ajili yake ili tupate radhi zake hapa duniani na kesho akhera insha Allah.
Waislamu, tunaendelea na mada yetu, tuko katika haki za mfanyakazi juu ya bosi wake. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, ya ayuha nnasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wa la tattabi'u khutuwati shaytani innahu lakum aduwwun mubin. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, enyi watu, kuleni vilivyo vizuri katika ardhi, kuleni vilivyo vizuri katika ardhi ya halali.
Kwa hiyo ndugu zangu, tuangalie tule cha halali, tuache kuharibu makampuni ya watu, tuache kuharibu biashara ya watu, tuache kuharibu biashara ya watu. Muislamu afanye kazi kulingana alivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kullu lahm nabata min haram fannaru aula bihi, rawahu Muslim. Kila nyama ambaye imenona kwa ajili ya haramu, basi inamtosha nyama hii, inatosha moto kuchoma nyama hiyo. Kwa hiyo hapo nafikiri tumefika, kila mtu amejua haki yake. Lazima tuvae nguo ambao pesa tumeipata kwa ajili ya halali. Nyumba tunayoishi tuishi kwa ajili ya halali. Lakini unakuta mtu mshahara wake 20,000 mathalan, mshahara wake 20,000, anakaa nyumba 50,000.